Na waliokwenda kusema wewe humpendi Zuchu kina Masha hawa.
Wanatatu hawa wana shida zao wenyewe. Ujue kila mtu anapokuwa anaenda kupeleka neno kwa mtu anafikiria anahisi kila mtu anapopeleka neno kwa mtu anakuwa ana wazo.
Hey, ndio.
Kuna watu wanapeleka maneno kwa watu mradi wapate attention ya kusikilizwa. So mimi Zuchu nikiwa nataka kuongea naye naongea naye, yani Zuchu ananijua mimi vizuri, Nandy ananijua mimi vizuri. So hao watu wote wawili hata ikitokea wana shida zao, mimi wale wote ni wateja zangu, na which mimi nimefundishwa kuwa naheshimu privacy za wateja zangu. Hata nikija siku kwa bahati mbaya nimemsikia, let's say nimemsikia Nandy anamsema Zuchu, mimi kitendo cha kutoka kwenda kumwambia Zuchu hivyo ni ugombanishi na uchonganishi.
Sasa
Wale kama wana shida zao, they will find a way ya wao kufika. Kama wao wana shida zao ni hao.
ah,
Kwa hiyo huyo mtu anaenda kumwambia Zuchu mimi simpendi, ndio maana huyo Zuchu amemshangaa, ndio maana hata mimi nikazipata hizo taarifa.
ah, sima
And sipo kwenye position ya kudili na vitu kama hivyo. Enda kusema kwa njia zake, ata find a way ya kufix mambo yake, which I don't care.
ah, ah.
Ikiwa kitu sijakifanya na mimi sipo hivyo, sijawahi kufanya usabasi. Usabasi sio mambo yangu and I will never be.
Nasikia una
Kwa hiyo wanapotakiwa wanapotaja jina langu wataje jina langu kwa heshima na taazima. Mimi ni mtu ninaojielewa, mwenye akili zangu. I own shit ambazo wao hawawezi kuona hata kufikurani tu kwa wiki moja hawawezi. So linapotajwa jina langu wanatakiwa waweke heshima juu yake because I am who I am.
nakwambia,
You have the right, my mother.
yeah, I got you. Nasikia wameenda, nakwambia Zuchu, eh? Anko T hakupendi, na kwa Nandy naye Nandy Zuchu hakupendi, nakwambia wamevurugisha mambo, wewe ndio umewapatanisha.
Alivyonipigia kuniambia hicho kitu, kunilalamikia hivyo, nikamwambia mimi sijafanya hivyo na Nandy yupo, naweza nikamwadi kwa sababu Zuchu naye pia alikuwepo, yuko willing kuongea. Kwa hiyo nikawaadi wote wawili na tuka have conversation, which huyo aliyosema sasa hivi ndio anaona aibu. Hata kama unahisi watu wanagombana, si vizuri kutoa neno la huko iliyo la ukweli la uongo kulifikisha kwa mtu. Huwezi kujua, kila mtu ana mapokezi ya neno anapolipokea. Lakini pia unapoenda kusema, at least sema chenye ukweli, usitengeneze maneno. Unanielewa? Yaani kipindi naenda kukuzushia, it's better nizushe chenye ukweli, nisitengeneze maneno.
Ndio.
Hizi chuki watu wanazobeba zinaweza kuja kutengeneza zikawa chuki za vizazi na vizazi. Sasa mimi ni mmiliki wa biashara, nafanya biashara, biashara zangu nadili na watu wa sasa, wanawake. So hiyo mimi ni moja ya darasa langu, siwezi kuongea kitu cha mtu kwa mtu mwingine nikiwa tu najua hakimuhusu. Na nafahamiana na Nandy, kuna some stuff nazijua za Nandy which nilipozijua ndo nilizijua na siwezi kuruhusu mtu mwingine ajue. As well nafahamiana na Zuchu way back ago. Ningekuwepo ni mtu wa kusema sijui namchukua neno la huyu na huyu, hao watu wote wangekuwa wanajuana vitu, lakini kila mtu najua privacy zake kwa muda wake, na huwezi wewe kuja kusikia sehemu yoyote. Hivyo ndivyo mimi nimelelewa kwenye kariba hiyo. Kwa hiyo hawa watoto wa mjini wanaokuwa wanaenda kutafuta hizo shilingi 200,000 mbili kwa matajiri, wanavyoenda ili wapewe attention ya kusikilizwa, wanaenda kuongea nonsense. Hiyo ni moja ya kazi ya shida zao.